Duniani unakuwa white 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 me. Kiingereza hicho mke wangu. Niambie.
Safi.
Naona mtoto unazidi kung'ara tu. Unajua mke wangu, mimi nafika sehemu najisifia kuwa na mwanamke mweupe kama wewe. Alafu unakumbuka jana usiku, si umeme ulikatika? Baada ya umeme kukatika hivi mwana. Ile naangalia hivi nikutafute, ile napiga tu jicho hivi. Si nikakuona hapa ubavuni mwangu karibu.
We.
Mama, yani masiara wapi mama, ndo kweli wa wewe.
Masiara sasa. Mm.
Yaani wewe mzuri.
Mm.
Najua ni majirani wengi hapa walikuwa wananionea wivu. Eti ho, na mwanamke mzuri, white mweupe, si white denti, hivyo hivyo najua wenyewe. Ila mke wangu najisifia kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Unanipa raha hadi ngoja nisongee sana nikakufuru.
Mume wangu, mimi hapa nimekuja kukupa taarifa.
Ngoja. Taarifa ya nini?
Ujauzito na ujauzito wako.
Ujauzito wangu. Oh! Asante Mungu. Yaani ndo kazi ya usiku. Unajua mke wangu, katika vitu ambavyo umenifurahisha toka tujuane
Mm.
ni leo. Sikiliza, una ujauzito. Kwa Kiswahili mimba ya kwangu. Asante Mungu. Kwanza. Kweli au ka kiume. Kanapiga teke kale. Sasa mke wangu, sijakutoa kwenu huko. Ile tu usilime na nini mnalimaga nini vitunguu. Nimekuleta huko ili ufanye kazi na kazi yenyewe ndio hiyo. Sasa kama kweli una mimba, nikwambie ukweli. Mama mwenye mimba hatakiwi kufanya kazi nyingi, tena ngumu ngumu. Hapa mama hautadeki. Maana mimi najuaga mwanamke akideki, sasa unafanyaga hivi. Hivi, unashangaa sasa unazaa mtoto yuko hivi. Macho maangalia juu. Umeona? Mambo ya kufuafua. Unaweza kuzaa mtoto mkono uko hivi. Kwa sababu kipindi unafua hivi, ukiwa unaenda hivi, mkono na wenyewe wa mtoto unaenda. Sasa mama, kilichopo kudeki niachie mimi, kupika niachie mimi, kufua niachie mimi. Wewe kazi yako ni hii, kukomaza mtoto tu basi.
Moja. We.
Nilikuwa nahitaji hapa niende kazini.
Mm.
Sasa siendi kazini, nahitaji mama tuingie ndani tukomaze mtoto. Na mama mjamzito hamna kutembea tembea. Wewe jifungue mlango. Ehe. Ukitembea mtoto atachoka. Ah, my God. Yesu na Maria Mtume Muhammad transformer. Uwi. Nimezaa, yani nimezaa. Nimeoa mwanamke mzuri. Nani kama wewe? Yaani hapa majirani wenyewe wananiona wivu. Na bado takoma. Twende mama.
Wewe Lemon. Hivi kwa nini mdogo wangu ukiamka wewe kazi ya kwanza unakuja kukaa hapa kibarazani? Mimi dada yako niamke, nioshe vyombo. Ni kwa nini lakini mdogo wangu unanifanyia hivi lakini?
Dada, tumbo linaniuma jamani.
Sawa, unaumwa tumbo. Lema, kila siku unaumwa tumbo. Dadako niende nikutafutie riziki, nioshe vyombo, yani nideki ndani. Kwa nini lakini mdogo wangu Lema unanifanyia hivi? Tumbo limekuanza lini?
Dada, mimi naumwa, nimekwambia dada, mbona unielewi?
Ngoja nikwambie kitu Lema. Mdogo wangu, haya mambo unayoyafanya, haki ya Mungu, hata kama uende ukaishi kwa nani, hawezi akakuvumilia.
Kwa hiyo vipi sasa?
Safi, yani mume wangu nikwambie kitu.
Mwambie kitu.
Yule mjinga, yani kila kitu unachomwambia anakubali. Nishamwambia ujauzito huu ni wa kwako, amekubali.
Kwa hiyo amekuwa kama zezeta.
Yaani yule si mjinga tu mmoja. Hana lolote.
Nilijua tu yule ana akili timamu.
Kashaukubali ujauzito na yupo anaulea.
Ngoja kwanza nivue miwani kuangalia vizuri. Da. Yaani kadri ninavyozidi kukuona, yani nazidi kupendeza sana machoni mwangu. Da.
Eti.
Cheupe wangu. Yaani rangi original kabisa, yani sio ya mzungu wala sio ya nini yani. Mungu kanibariki kweli. Nimeokota embe chini hapa. Kazi kabisa.
Wewe naye.
Kwa hiyo lini sasa utakuja?
Kuhusu kuja ni muda wako tu. Muda wote utakao niambia mimi nitakuja.
Ngoja sasa hivi hapa naenda harakati. Nikitoka harakati nitakucheki.
Hai na mwanangu wewe ni moto. Kwa hiyo wote huo ni ubao.
Kwa hivyo wachawi hawajeti.
Yaani kwa kazi zetu hizi hata hawezi kutupata.
Hello. Chino wanama. Kaka kama ni star. Cheki. Wachino wanama nchino. Kaka sikia.
Ah, wewe ni moto. Sikia mwanangu, sikia. Yaani hapa leo aisee. Sio tunafanya nini kwanza? Yaani hapa hata sina ramani. Hivi una chochote kitumo mfukoni?
Yaani mimi nikwambia hizi ndio sigara unaovuta ile ndio unaovuta.
Ungesema sasa tukapitia hata ile miogo ile.
Sema nini? Yaani natamani aingie tu moyoni mwangu, yaani akijaa tu kwenye moyo.
Yaani
Kaka, kaka.
hata awe msabato.
Kaka.
Aisee, lazima nimtemeshe mwanangu. Kwa simu ya hela. Ah. Yaani hiyo bwana
Ona cheki tight. Si mchawi.
Ni baba. Yaani hapo umeikoki tayari.
Dogo toela. Baby Eh, njoo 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 njoo.
Labda kama sio mimi. Eh? Ina kubwa.
Kaka.
Wewe.
Mfanyaje?
Unakuja hauji? Njoo hapa.
Unaleta zeshen yetu.
Kaa chini. Tulia.
So msikilize hapa bro anasema alafu
Tulia. Tangulia. Tangulia. Unaogopa nini sasa?
uogope bwana. Matatizo yamekujali.
Chumaa. Chumaa hapo. Chumaa. Oa, ugali huo sukaie.
Unajua sisi tunashinda njaa. Unakalia ugali?
Kwanza subiri, una hela umetunza hela huko?
Amna, sina hela.
Hauna hela huko?
Hauna hela?
Sina.
Hauna mfuko wote huo?
Sina.
Ona, usiwe kesi sana kaka.
Naanza wewe, naanza mimi. Naanza mimi. Shika.
Mwanangu na kwadu na kwadu. Alafu kwa usimkazie blaza, oa. Blaza fanya chapu kwa fanya chapu mwanangu, fanya chapu mwanangu. Oa, watanua oa wewe.
Mume wangu. Kwa unaondoka bila kuniachia kitu chochote ndani. Mimi nitakula nini?
Nisikize mke wangu. Naenda chapu narudi. Nakuja na chochote kitu.
Hivi utoke chapu uje na chochote kitu. Unaenda kuiba sasa hivi ama unaenda kuomba kwa mtu hela?
Naenda kusebenza chapu chapu tu hapa nakuja na kitu.
Eh? Kusebenza kupi huko chap chap, yani chap chap tu unategemea kwamba kufika huko kuna mti unagawaga hela. Unafika tu na chuma unaleta nyumbani, sio?
Nakuja na hela. Naenda kusebenza sasa hivi chapu chapu asubuhi hii.
Yaani mimi ni hivi. Nimechoka. Sio kila siku. Yaani usipoacha 500, uache kabisa hata ile hela. Hivi
Naomba unisikilize. Najua kuwa umechoka. Sikiza nikwambie. Mimi ni mwanaume.
Hivi kwanza nikuulize. Utaniambia nini nikuelewe sasa hivi? Yaani dakika hii utaniambia nini nikuelewe? Na wakati hujaacha hata kodi ya meza huku ndani.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuseme ni sawa, jana tumelala njaa. Sasa hivi una njaa sana?
Nina njaa mno. Hata hapa nimeshikilia tu kuta kusudi nisianguke.
Nisikilize.
Nina njaa.
Ah! Okay. Vumilia mama watoto. Mimi naenda narudi, nakuja na kitu, sawa?
Hivi ushoka kuta njaa ina uvumilivu? Eh?
Ah!
Hivi hapo wewe ukae hata siku mbili bila kula, utavumilia wewe? Si tutakukuta umeanguka kwa barabarani. Eh?
Oh, okay. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje sasa?
Yaani ni hivi. Kwanza nikwambie tu. Moja, nimechoka. Unanisikia vizuri? Naomba tena hili yani naomba ulielewe vizuri. Nimechoka cha kwanza. Unanisikia vizuri? Cha pili, nyumbani kwetu sijaoa. Umenisikia? Bora nirudi kwetu.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza.
Sijaoa, niliaga. Ukunitoa kwenye machaka. Umesikia?
Huyu anko mpaka sasa hivi amelala, kati anajua kabisa ana mtoto humu ndani. Ameshindwa kunipikia mimi nile.
Ai, ai, ai. Nini?
Anko, najua kabisa mimi nina njaa, afu wewe unachukua maamuzi ya kuja kulala.
Sasa anko, unaona mjomba wako nimepumzika hapa.
Hata kama hujui hapa ndani kuna mtoto hapo.
Hata kama unakuwa mstaarabu sasa na wewe.
Yaani tumbo lina, yani mimi na njaa, alafu nakuja kuniambiaje eti niwe mstaarabu. Hivi anko,
Hebu kwanza kaa hapa. Kaa hapa anko. Shida yako ya anko ni moja. Umezunguka huko mtaani, umezurura, umepata njaa, ungekuja kunisumbua mimi kwenye usingizi.
ila si nilikwambia oe. Oe, hapa ningekuta chakula kishaiva. Umesinzia sinzia hapo. Nikwambia hivi nikutafutie mchongo. Hautaki.
Ehe, hapo kwenye mchongo hapo. Hapo sasa umeanza kuongea, hapo umeanza kuingia kwenye line. Kwa kuna kademu huko umekaona kazuri kazuri hivi kashamba kashamba kama mimi.
Ndio maana nakwambiaje? Oe.
Ehe, sasa fanya kitu kimoja sawa. Ukikaona huko kademu kalete. Nakuja kumaliza mwenyewe safi safi na tutapata mtu akuwa anatupikia humu ndani sawa? Hautakuwa
Haya, mbona ulikuwa mbishi kipindi nilikuwa nakwambia?
Ah, unajua wanawake hawa usipokuwa makini hawa wanawake hawa. Changamoto. Hey. Utasikia tu hani. Hani haonekani. Ndio mimi huku nimejifisha sionekani sasa hivi maana wanadharau. Sasa ango fanya kitu kimoja sasa. Umesema una njaa. Mimi nakupikia chakula kizuri unachopenda. Najua unapenda ndizi.
Hapana, nikutafutie sasa hivi, alafu afanye japike. Sipendi wewe huo unapika kila siku.
Ah, basi sawa nimekuelewa. Ngoja leo nipike, kumeweza kupika ule ushibe, ukamtafuta umlete hapa, yaani umlete umfikishe, sawa?
Haya.
Alafu mimi nitamaliza. Okay, twende ndani.
Sasa my dear. Kwanza samahani kwa kuleta mazingira kama hayo.
Sasa si ndo unashangaa kuna gani tena?
Si unajua tena mimi sasa hivi sina kipato cha kwenda hata guest. Alafu ukizingatia geto langu kuna muhuni mwingine. Kwa nadhani mwenye shamba sasa hivi nadhani muda wake huu ndio wa kufika. Kwa inabidi tufanye haraka haraka, unipatie hata mara moja.
Hapo mimi sitaki. Mazingira gani? Mazingira yenyewe bibi hata yaruhusu hapo na.
Umeanza sasa maneno yako.
Hamna.
Dakika 7, natumia dakika 7. Hata sichelewi.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Sasa mazingira gani kule? Mazingira yaruhusu afu mimi ninachelewa nyumbani kule. Dada, yani dada nimeondoka kuanzia asubuhi. Afu nimemwambia naumwa kwa nikichelewa kurudi itakuwa kesi.
Ndio maana nimekwambia mara moja tu nisaidie.
Hamna bwana.
Unajua mimi mwenzako sasa hivi hapa. Yaani sijisikii vizuri. Yaani sasa hivi ni kiukweli yani sielewi. Kwa hiyo inabidi tu unisaidie.
Ah, mimi hamna mazingira afu watu hivyo yani wewe ni shamba la watu lenyewe wewe mimi naogopa.
Mara moja tu nakuomba.
Hamna bwana.
Hata tuchelewi yani.
Yaani mimi nimekwambia kwanza hapa nilipo nachelewa. Unajua dada nitakuta kesi kule nyumbani.
Hakuna nikatalia. Kwa maana hiyo unipendi sasa.
Hamna, mimi nakupenda. So hivyo sasa wewe unavyotaka hivyo.
Hata wewe usideke sana. Kwani mimi ukinipatia mara moja inakuwa shilingi ngapi?
Hamna, wewe jua tu.
Njoni hapa, njoni hapa. Wewe. Shamba yangu imeshakuwa guest.
Hamna wewe. Huyu tu.
Huyu tu nini? Twende nyumbani kwenu. Shamba yangu imeshakuwa guest wewe.
Dada mimi.
Chapa wewe.
Yaani huyu Lema inabidi yaani haiwezekani anatoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Na huu muda kaniambia anaumwa. Ah, kwa kweli bora la wao. Bora tu wazazi wanilaumu kwa kweli. Na mimi nimechoka.
Wewe dada wewe. Inabidi umuone mdogo wako. Siku hizi shamba yangu imeshakuwa guest. Yaani mdogo wako nimemkuta shambani kwangu na mwanaume. Shamba langu haijawa guest. Guest hapa mtaani ni nyingi sana dada. Muone mdogo wako.
Kaka kwanza samahani. Yaani hapo umekuja tu umepaniki. Sijaelewa A, sijaelewa Z. Yaani amefanya nini? Wewe si ulisema unaumwa wewe? Hapa ndani umechoka saa ngapi Lema? Kwanza labda nieleweshe nini, yani nini kimetokea?
Nikueleweshe?
Maana sijui. Sasa wewe umekuja nieleweshe nini kafanya?
Nikueleweshe?
Yaani nini kafanya?
Nirudie kuongea tena. Muulize mdogo wako, inabidi umuonye. Shamba langu halijawa guest dada. Guest hapa mtaani ni nyingi sana. Wewe muone mdogo wako na wewe.
Wewe kuja hapa. Wewe Lema, wewe Lema umeshindikana siku hizi. Lema, siku hizi umeshindikana mdogo wangu. Lema, mara ngapi nakwambia mdogo wangu? Kila siku haya asubuhi. Mungu wangu. Lema, hivi Lema kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini Lema umeamua kunivua nguo? Yaani unakuta na wanaume kwenye mahindi ya watu.
Mimi samia.
Lema, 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 ngoja kwanza Lema. Hivi ni siku gani dada yako mimi umeona labda hata yani nina mwanaume huko mtaani nimekuja naye hapa. Lema.
Muongo, muongo dada huyo baba muongo.
Hivi huyo mbaba.
Ndio kwanza samahani. Hujaniona kama mdoli kangu huko?
Amna, leo sijakaona kabisa.
Hivi huyu mtoto anatafuta nini mimi? Yaani nimeshatafuta mno sikaoni jamani. Mimi nifanye nini?
Labda ujaribu kutafuta mitaa ya pale kati, labda utakaona.
Yaani sikiliza nikwambie, yaani nimeshazunguka, nimetembea huku, nimeenda huku, sasa hivi narudi huku, sijakaona kabisa. Hivi haka katoto kanitafuta nini mimi? Sasa sikia nikwambie, ukikaona kafikishie taarifa. Yaani kaambie kawai nyumbani haraka. Yaani nikimkamata nitakuja kumpiga.
Ah, mimi tena.
Ananichanganya yani mpaka nakuwa nachanganyikiwa sasa. Yaani ameshanichanganya, nimeshapita huku, nimepita huku. Yaani simuoni.
Sikia, mimi niende ninakwenda huko, maana nina mishingi, nikikapata nitakaleta tu nyumbani kwako pale.
Wewe nenda.
Haya.
Mimi nitajua cha kukafanya, wewe nenda.
Haya, mimi naenda.
Huyu mtoto huyu ataniua na pressure. Hivi anapongana na mimi? Sasa subiri dawa iko jikoni, ngoja.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Samani lakini. Anko alikuwa anakuulizia.
Ananiuliziaje?
Yaani alikuwa msemaje nije nikupe taarifa kwamba anakupenda, yaani alivyokuona tu siku ya kwanza.
We mtoto wewe, mbona umri wako na vitu unavyoviongea viko tofauti? Kwanza wewe anko wako yuko wapi?
Yuko huko anakusubiria, ndio maana nimeamua nije mfanye nikwambie.
Basi tufanye hivi, twende kwa huyo anko wako nikamsikilize.
Haina shida, twende.